Hatua za tahadhari zimeendelea kuchukuliwa katika kukabiliana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Mamlaka nchini Kenya imewapa wakazi wanaoishi karibu na maeneo hayo pamoja na wale wanaoishi ndani ya ukanda wa ardhi yenye unyevu mita 30 wa mto Nairobi saa 24 kuondoka katika maeneo hayo. Mvua kubwa za hivi karibuni zimesababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi nchini Kenya. Takribani watu 188 wamefariki tangu mwezi Machi, huku wengine 90 wakitoweka kulingana na makadirio rasmi ya hivi punde. Takribani watu 50 wanadhaniwa kufariki wakati wa maporomoko ya udongo yaliyoporomoka vijiji vya Kenya karibu na eneo la Mai Mahiu walipokuwa wamelala. Mafuriko pia yameathiri mji mkuu wa Nairobi. Maafisa nchini Kenya wanatarajia hali kuwa mbaya zaidi katika siku zijazo na kuwasihi wakazi wanaoishi mabondeni kuhama, kwani hali ni mbaya zaidi. Idara ya hali ya hewa nchini Kenya ilisema Nairobi inatarajiwa kuwa miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi yatakayoathiriwa zaidi na dhoruba hiyo. Wizara ya mambo ya ndani ilisema hali inaweza kuwa mbaya kwa sababu udongo kote nchini umejaa maji kikamilifu. Mimi ni Jamal Hashim.